Tunaendelea mbele kudemonstrate namna ya kufanya mazoezi ukiwa sehemu ya mazoezi, especially kama unatumia nyimbo za wasanii ambao walishatamba hapo mwanzo au hapo zamani. Yep, basi naendelea mbele na nitakuwa nikitumia nyimbo za Juma Nature. Najua Juma Nature alikuwa na sauti ambayo ni nzuri sana katika kipindi chake cha kutamba, ambapo alikuwa anapenda sana kutumia falsetto ama ile artificial katika chorus nyingi. Kwa mfano anasema
Ya leo kali, ya leo kali, ya leo kali, ya leo kali.
ya Juma Nature alikuwa mzuri sana katika artificial, na ukiangalia chorus zake zote mara nyingi alikuwa akitumia artificial. Alikuwa akitumia artificial katika kuimba kwake na sauti yake ilikuwa amazing. Na sio kwamba alikuwa anapiga kelele sana, anaweza akapiga tu kidogo lakini ikawa imerekodiwa vizuri. Lakini ujue kufanya artificial kama nilishawahi kueleza hapo mara ya kwanza, nikasema unafanya tu hey. Sasa nikamtumia Juma Nature nikasema
Ya leo kali, ya leo kali, ya leo kali, ya leo kali.
yes, kwa nyimbo ambazo zina artificial unaweza kumtumia Juma Nature mfano. Wakati huo huo Juma Nature pia kuna sauti fulani kali ya kulalamika, kwa mfano akasema
Nampenda mpenda nani, msichana mmoja nani, mweupe kidogo nani, nampenda, nampenda, nampenda mpenda nani, msichana nani, nyuma kajaza nani, mweupe kidogo nani, nampenda, nampenda, nampenda. Nasiba nampa mnyakipata, sipatia wale wasiopenda maendeleo yako mpenzi wangu. Nampenda mpenda nani, nyuma kajaza nani, mweupe kidogo nani, nampenda, nampenda.
yes, umeona ametumia artificial kwa sababu Juma Nature alikuwa anapenda sana kutumia artificial katika kuimba kwake. Kwa hivyo ni mmoja wa wasanii unaweza kutumia katika ufanyaji wa mazoezi, hasa ukitaka kutumia ile artificial sauti yako au sauti yako ambayo ni falsetto ile
Yeah.
hiyo sauti ya aha. Hapo hapo Juma Nature na kwa mfano katika kurasa zake za kawaida alikuwa analalamika sana, ndio maana alikuwa anapendwa. Kwa mfano yeye anasema Toto Widi kazua balaa, Toto Widi kazua mikosi, yupo kama amepandwa na kichaa, anahitaji kurekebishwa. Kwanza fikiria matatizo, usijue wapi pa kukimbilia. Yeah. Huyo Juma Nature anakuambia mtoto Idi katika chorus yake. Pia Juma Nature anaendelea zaidi katika wimbo wake wa Walimwengu walikwisha niambia kuwa demu wangu mimi hafai, mimi nikawabishia nikaona waovu ndio hawafai, hafai. Mimi sasa ninajuta, sitaki dem, sihitaji dem, bora nitafute mchumba, sitaki dem, sihitaji dem. Walimwengu walikwisha niambia kuwa demu wangu mimi hafai, mimi nikawabishia nikaona waovu ndio hawafai, hafai. Mimi sasa ninajuta, sitaki dem, sihitaji dem, bora nitafute mchumba, sitaki dem, sihitaji dem. Yes, huyo ni Juma Nature anakuambia sitaki dem katika wimbo wake ambao ulitamba. Pia Juma Nature huyo anakuambia kipindi kile alikuwa akitamba pia na chorus kama vile inaniuma sana nikifikiria wanga minalia, inaniuma sana timu wangu amepima amekutwa na ngoma, inaniuma sana nikifikiria waga minalia, inaniuma sana timu wangu amepimwa amekutwa na ngoma.
Mambo,
Yes, naona nasa na artificial.
mambo.
Safi tu ati sijui na matatizo gani? Analalamika sana Juma Nature alikuwa, ndio maana alikuwa anasikia sababu anaimba kwa hisia kali. Yes. Basi tumia nyimbo zile za wasanii ambao wameimba kwa hisia kali. Yes. Tutaendelea mbele zaidi. Kwa mfano sasa kuna huu wimbo pia tunaendelea kuuchambua katika kufanyia.